Leo tuko kwenye siku maalum ya uchaguzi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mbowe anamaliza muda wake, lakini anaweza akarudi pia. Lakini pia tunaye Tundu Lissu, lakini pia tunayo Odoro. Wewe hatukukuona karata yako ilikuwa wapi, lakini tumeona wengi wamejigaragaza, mimi huku mimi. Wewe karata yako wapi?
Mimi nasimamia chama na sina upande wa mtu yoyote, na kura ni siri ya mtu. Kwa hiyo mimi najua nitamchagua nani, na watu wa Mikumi wameniambia, wameniagiza kwa sababu mimi ni mwakilishi wao, na watu wa wilaya ya Kilosa wanajua namtaka nani. Kwa hiyo mimi mwenyewe moyoni najua naenda kumchagua nani, lakini kiukweli ni kwamba wote ni viongozi wazuri, na wenyewe bila kumung'unya maneno ni kwamba wote wamefikisha chama hapa kilipo. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wangu kwa kuonesha mshikamano, na kila mmoja anamhitaji mwenzake. Kwa hiyo sipendi makundi sana, napenda chama kitangulie ili baadaye tuende tukamalizika uchaguzi, kila mmoja anamhitaji mwenzake. Kwa hiyo tujenge taasisi iliyokuwa bora yenye umoja na uimara zaidi. Kwa hiyo sitasema namsapoti nani kwa sasa.
Okay. Vuguvugu hii limechukuliwa positively na wanachama wa Chadema, lakini wa Tanzania kwa ujumla, kuona Chadema kumbe ina nguvu kiasi gani. Wakati mwingine labda walikuwa wanakichukulia vivi. Wewe kwako umechukulia hili vuguvugu ambalo limepita la wagombea huku na huku kuonyeshana kwamba mimi naweza hivi, limekupa picha gani?
Hiyo ndo maana halisi ya demokrasia. Chama chetu kinajipambanua chenyewe ni chama cha demokrasia na maendeleo, na demokrasia ni kumpa mtu haki ya kugombea. Kwa hiyo yeyote ambaye amechukua fomu, mfano kama Mheshimiwa Mbowe, Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Odoro, wote wana haki za kugombea. Kwa hiyo watu kuwa na timu pia ni haki zao za msingi. Kwa hiyo mi kwangu naona ni sawa tu kila kitu kinachoendelea, na Chadema imeendelea kuonesha ulimwengu sisi ni chama cha aina gani, na hii demokrasia ambayo tunaihubiri kila siku tunaenda kuitekeleza kwa vitendo siku ya leo, ambapo tutamchagua kiongozi wetu wa kitaifa pamoja na viongozi wengine wote wanaofuata wa kamati kuu pia.
Kuna watu wana hofu kwamba kuna watu makundi yatatokea baada ya uchaguzi huu. Wewe una mtazamo gani?
Nadhani umewasikia viongozi wetu wakitoa hotuba zao za kuaga. Wengi wamesema kwamba chama hakitapasuka na hamna mtu atahama chama. Kwa hiyo huo ni wasiwasi tu wa mashabiki wengi ambao kila mtu ana timu yake. Ndio maana anasema utimu na unachangia kuleta pressure kubwa zaidi. Lakini ukweli ni kwamba viongozi wote wana determine kwamba nia yao ni kuisimamisha Chadema iliyokuwa imara na iliyokuwa bora. Kwa hiyo naamini baada ya uchaguzi ukipita, makundi yataenda kuvunjika na wote tutashirikiana pamoja kuirudisha Chadema kwenye hadhi yake na kwenye sehemu inayostahili kuwa na vitu vingine kama hivyo.
Shukrani sana Professor Jay.
Asante sana.
All the best brother.
Mungu akubariki sana.
Nimefurahi sana. Nimefurahi kuona.
Nimefurahi sana kuona.
Asante sana kaka.
Mungu akubariki.
Ah.